Ukifunga ndoa umetimiza nusu ya dini. Mche Mwenyezi Mungu kwa nusu iliyobaki. Sasa kitu ambacho ni nusu ya dini si kitu cha mchezo. Kuna bwana mmoja alienda kwa babake, anamwambia baba, sasa mimi nataka kuoa. Naanza na wewe ulioa leo, hii zawadi yako, isikilize kwa makini, alafu unipe pesa yako. Baba akamwambia, mwanangu, nitake radhi. Kijana akamuuliza, sasa ninakutaka radhi, kwani nimekosea nini? Baba akaondoka zake. Sasa yule bwana anataka kuoa kweli. Alipoenda mara ya pili tena, baba akamwambia maneno yale yale, nitake radhi. Kwani kuoa ni kosa baba? Nitake radhi. Ikashindikana mara ya pili, baba akaondoka zake. Mara ya tatu akaambiwa maneno yale yale, nitake radhi, nitake radhi. Sasa kwa sababu wameona kwamba kikwazo ni hiki tu, hebu ngoja nifanye nini? Niseme baba, naomba radhi. Akamwambia ha, sasa kumbe unaweza ukaoa, kwa sababu umejua kuomba msamaha bila kujua nini kosa lako. Kwa hiyo la kwanza hilo, omba msamaha bila kujua nini ili urekebishe mambo ndani ya nyumba. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanawake kawaumba, amesema walaisa dhakaru kaluntha, na si mwanaume si sawa na mwanamke, si sawa na mwanamke. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ubongo wa mwanadamu kuna vyumba vyumba vile, si unaona? Ukiangalia kwenye picha ya ubongo kwenye x-ray kuna vyumba vyumba vile, mwanamke anavyo na mwanamke na mwanaume anavyo. Lakini ajabu ni kwamba vile vya mwanaume hakiingiliani hata kimoja na chenzie, kila kimoja kinajitegemea. Ndio maana mwanaume akiplani najenga nyumba, akili yake inaishia wapi? Kwenye nyumba mpaka isimame. Akisema nanunua gari, akili yake inaishia kwenye gari mpaka aione gari mbele ya mlango wa nyumba. Lakini upande wa mwanamke hakuumbwa hivyo. Mwanaume hayaingiliani, lakini mwanamke vimeungana vile vyumba vyote, mawaya yote yamekusana, yani kwa pamoja. Ndio akili ya mwanamke. Nasema kisayansi, kama kuna mtu atabisha shauri yake. Sasa basi, ndio maana unakuta mwanamke anaweza akafanya kazi ya usekretari, anaongea na simu, anachapa kwenye kompyuta, anaangalia kule chai isimwagike, anaweza akafanya mambo manne kwa wakati mmoja. Mwanamume hawezi, hawezi mwanaume. Na ndio maana hata katika fikra, mnapokaa mnazungumza na mwanamke, hawezi kukwambia jambo moja, hawezi. Sasa wewe kama unamchukulia yule mwanamke sawa na wewe, mtagombana kila siku, mtagombana. Mchukulia alivyo kutokana na maumbile yake, kwa sababu wewe unaweza kuwa unatengewa chakula, umerudi kutoka kazini huko, una stresi zako zimekukaba, akili haina raha. Akishakupokea pale na nini, nikuwekee maji, fanyeje fanye, ukishakaa kula pale, yeye anaweza kuanza kuambia, unajua leo alikuja mtu wa bili ya umeme wa maji, tumebembelezana naye ndio amesema atarudi kesho. Na yule jamaa wa kebo naye si unajua nadai. Sasa mkiwa unamfuatilia yeye, utashindwa kula. Utashindwa kula. Vitaishia hapa, vitakukaba. Lakini mchukulie kwa sababu yeye ndiyo maumbile yake. Hawezi kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, hiyo haiwezekani, sio maumbile yake. Kwa hivyo tuwavumilie sana. Ndio maana kijana aliambiwa omba msamaha kabla ya kujua nini kosa lako. Halafu katika hotuba ya ndoa tumeambiwa tuishi nao kwa wema. Mwanaume siku zote ndio muhanga. Maisha ya ndoa ni vita na mshindi huwa ni mwanamke. Maisha ya ndoa ni nini? Ni vita, na vita yenyewe sio vita ya ngumi, ni vita baridi. Na mshindi huwa ni nani? Mwanamke. Takupa mfano. Leo umeoa. Leo ujihesabu tena nafsi yako kuanzia leo. Umeshatoka nje ya mfumo wa maisha sasa wewe. Anakuja mkeo badala yako. Halafu wanakuja watoto ndio wanakumaliza kabisa, akili, mawazo, nguvu na kila kitu chako kinaishia wapi?
Kulea watoto wako. Ndio mwanaume alivyo. Mwanaume ni muhanga. Jamani, wanaume sisi ni wahanga. Akili inaishia kwa watoto, unalea watoto. Sasa hapo ndio uwe makini na kuhusia leo, vinginevyo utazalisha watoto, utawalea, utawasomesha, alafu wanakuwa sio wa kwako. Sio wa kwako, sio umepewa mtoto wa mwingine, hapana. Ishi vizuri na mama yao ili na wao wakupende. Sawa? Wanasema hivi wana falsafa, mwanaume akiinama chini ana mawazo, kuna jambo linamtatiza analitafutia ufumbuzi, si ndio? Lakini mwanamke akiinama chini anawaza, anakupangia njama. Kwa hiyo kabla hajainua kichwa kuanza utekelezaji, wewe mbebishe hapo hapo, my honey, my sweetie, my love, my nini, asahau yale aliyokuwa anayawaza, la sivyo utaumia. Bana, mimi nimemaliza, naomba mchango wako.
Fafanua bwana.
Wa pili anakuangalia tu, ila ndani ya nafsi yake anasema, yani wewe subiri. Unazaa, wakishaanza kusoma watoto wanaenda shule, anakutizama. Wakishamaliza sekondari anaanza kujenga jeshi nyumbani. Huyu baba yenu huyu, bila mimi msingesoma nyie. Unaona hapa kanipiga hapa na chuma, alinipasua hapa, alinivunja mkono, na hapa unaona hapa hivi, baba yenu sio mtu, bila mimi nyie msingekuwa hapa. Mapenzi yanahamia wapi? Halafu sasa na sisi wanaume kwa ubwege wetu, unaamka asubuhi unaacha juu ya dressing table hela ya matumizi, si ndio? Bana, hela ya matumizi, wewe umehama. Ikifika mwisho wa mwaka school fees unaweka pale, utaenda kuwalipia. Nani bosi hapo? Siku ya sikukuu ikifika unaacha pale, utaenda kuwanunulia watoto nguo, unajiona una ufahari, mwenzio ndio unampa njia, yeye ndio bosi. Ukifanya kosa bado mdogo anakwambia, yani wewe ngoja aje babako. Nani hapo gaidi? Alafu walipokuwa wajanja hawa, ukianza tu kumtandika vibao anakuja mbele, ah, basi basi basi. Nani mpole hapo? Utaumia ndugu yangu, tumia akili, tumia akili sana. Unaona sasa, ikishafika amejenga ile jeshi lake nyumbani, we umestaafu, huna nguvu tena. Kama ulikuwa una kagereji ndio kameshalala huko mbele ya nyumba na kiti chako cha uvivu umekaa hapa, wanasoma wamemaliza, wako kazini sasa hiyo wanapokea mishahara mizuri. Akija anakuja akafunga ka 5,000 hivi kwenye mkono, salamu alaikum baba, anakaachia ka 5,000. Akiingia ndani kule anatema 500,000 zinawekwa hapa. Alafu sasa usiwe ukae naye vizuri mama yao, ulishakuwa unasokota sharubu, anasimama tena mlangoni, sukari imeisha baba fulani, katoe ka 5,000 au unywe chai bila sukari. Ndio hivyo, ukijifanya mbabe huna salama. Narudi kwa ndugu zetu hapa ambao mmeshaoa, wanaume wenzangu. Mwanaume ndio muhanga, mwanaume ndio baba, ana sacrifice maisha yake yote kwa familia yake. Kama hutakuwa na akili ya kujiwekea akiba ikusaidie kwenye utu uzima, wewe mwanaume utaishia kudhalilika kwa watoto. Watoto ambao sasa wakati huo wanatawaliwa na mama yao kiakili, utalia. Wazee wengi, tembea Uswahilini uangalie, kuna kina bibi fulani, kina bibi fulani, hii nyumba ya bibi fulani, kina babu wako wapi? Kina babu wako wapi?
Shakufa.
Wameshajiona wako peke yao, hawana msaada, hawana nao, wameshatoa maisha yao kwa ajili ya watu, zile fadhila hazifanyeje? Hazirudi tena. Anasononeka mzee wa watu mpaka anakufa kihoro, lakini mama ananawiri, si watoto tena. Utakuta sasa wamekaa Dar es Salaam huko wanafanya kazi mawizarani, wapi wapi, si ndio? Mwisho wa yote wanaanza kukwambia sasa, unajua baba, mama bora tungemleta kule karibu na hospitali, unajua siku hizi anaumwaumwa. Kumbe wameshamjengea nyumba sijui Tegeta huko na ng'ombe wameweka wa maziwa na nini, wewe unabaki na mikokoteni yako unahangaika. Vipi bwana, shemeji yuko wapi? Ah, bwana yuko Dar es Salaam, mwenzio anakula maisha huko. Kwa hiyo tujiandaeni na sisi, uweke hata kanyumba kako kwa kupangisha, uwe unachukua hata hela ya ugoro kule, vinginevyo utasubiri ya mwisho ya mwezi ya kuletewa na watoto ya manyanyaso. Wengi tunakufa kwa sababu ya kusononeka.
Wengi, lakini sasa hivi una nguvu, kila mtu anakupenda, anakupenda sana, lakini zikiisha nguvu, ndugu yangu, huna thamani. Odi odi huko. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kina mama zangu, kina dada zangu, ni mkataba, ndio maana kuna mashahidi. Kwanza hapa naombeni hela jamani, nimesahau. Nilikuwa na hamu sana na kina mama afu nikasahau. Naombeni jamani hapa mchango. Kwa maisha yalivyo sasa hivi kwamba kila mmoja anataka awe na sharubu kama vile kambale. Ndani ya nyumba hajulikani nani mwenye amri. Mradi umeshakuza watoto, mradi wewe sasa hivi una kakipato kako, unacheza sijui ile nini inaitwa nini wanaita kikoba sijui nini, una vihela vyako unavyo, basi unamuona mwanaume hana thamani wala akili. Lakini kumbuka huyu ndo alikuja kukutoa kwenu. Babako na mamako walimuamini wakamkabidhi wewe ili aishi na wewe, na amejitahidi kwa kadiri Mungu alivyomjalia mpaka mkafika hapo mlipo. Na Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hamna jaza ya wema isipokuwa ni wema. Wewe unapokuwa ndani ya nyumba, jinsi utakavyokuwa mwanamke zaidi ndivyo utakavyokuwa na mapenzi makubwa zaidi kwa mumeo. Jinsi utakavyokuwa mwanamke zaidi ndivyo utakavyomfanya mwanaume akupe huduma kwa kila hali. Tazama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa, tunaomba ukimya hapo. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya kazi za nyumbani zote zote, anawasaidia wakeze kupika, anawasaidia kufua, anawasaidia mambo ambayo leo wanaume wa leo tunaona kama ni ya aibu. Lakini hebu mchukulie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni kiongozi, na sio kiongozi tu, ni jemedari wa majeshi, lakini akifika kwa wake zake anakuwa ni mtu wa familia. Sisi tunashindwaga kujibalance. Ukija na mastresi yaache mlangoni, ili huyu anayekupokea naye apate moyo. Na nyinyi mwe mna huruma na sisi huko nje tunakumbana na mambo mengi. Hebu mumeo akifika msahaulishe yale ya nje huko. Sisi wenzetu mmekuwa wepesi sana kututoa kasoro. Kasoro zimekuwa nyingi, na yote haya ni kwa sababu ya life system ilivyo sasa hivi. Kila mtu anataka awe na maisha ya kifahari ndani ya nyumba yake. Wanawake wana tabia sana ya kufananishiana mambo. Usitake ufanane na yule yule, hujui Mwenyezi Mungu kamruzuku mumewe yale kwa sababu gani, hujui mamitihani walionayo humo ndani, hujui maelewano yao yakoje. Usiige. Pengine we unaweza ukapoteza kitu cha thamani sana kwa kuangalia nadharia ya maisha ya watu wengine, ukaharibu ndoa yako. Muangalie mumeo, kama ni litoto fulani ambalo limeshindikana kwa mama yake, umepewa we ulilee. Lile toto tukutu liloshindikana huko kwa wazazi wake, umepewa wewe, sasa ndio mwanao, mlee huyu. Mwanaume atakuwa ni kwako ni mtoto, atakuwa ni rafiki, atakuwa ni mume. Lakini ukitaka umfanye mwanaume ni mume peke yake, alafu hii nafasi ya urafiki unamweka kwamba hili ni busi, alafu hii nafasi tena ya utoto unamweka hili ni korofi, hamwezi mkaishi. Ili maisha ya ndoa yawe salama, ni lazima tuwe flexible, kila mmoja amvumilie mwenzie matatizo. Ukiona wewe unamvumilia kasoro zake, jua na yeye zipo kasoro ambazo na yeye anazivumilia, hasemi. Kwa hiyo tuishi maisha ya kuvumiliana ili tuweze kuwalea watoto wetu vizuri, tusaidiane kwenye malezi. Manake mama peke yake hawezi kumlea mwanaye. Mtoto aliyelelewa na mama peke yake anajulikana hata mbele za watu. Ni bora mtoto aliyelelewa na baba peke yake, unaweza ukasema huyu kapata malezi.
Lakini aliyelelewa na mama peke yake, ukimuona tu utamjua huyu ana kasoro fulani, kwa sababu sehemu ambayo ilitakiwa utumike ukali, sawa, yametumika mapenzi. Sehemu ambayo ilitakiwa afanyiwe jambo gumu, anapewa jambo laini. Anazoea vitu ambavyo si kawaida katika malezi. Kazi ya ulezi inatiwa nguvu na mwanaume, na nyinyi wanaume mlioko hapa, kama mna watoto, msiwaachie wake zenu malezi peke yao, wanaharibika watoto, kwa sababu mwanamke kinachotawala katika akili yake ni emotion, hisia. Yaani mwanamke ni mtu wa hisia, ndio maana hata wao kwa wao wanaweza wakatukanana bila hata kwa kutumia mdomo. Unajua hilo? Kama hamjui sasa mimi nawaambieni. Yaani mwanamke anaweza kumwangalia tu mwenzie hivi akajua hapa nimetukana. Nasema uongo? Ni watu wa hisia. Sasa zile hisia zao zitumike wakati zinahitajika, lakini kuna mambo yale waqiia yanatakiwa yafanyike, mtoto aone kwamba hapa nimefanya kosa na baba na mama wamekasirika. Lakini akiwa mama yuko peke yake, hey, we ngoja tu, ndio imeisha tu. We ngoja sasa iweje? Kesho tena anafanya. Jamani, naombeni hela zangu basi. Wakati tunasubiri michango yenu kina mama, jambo la mwisho kwa vijana na jamii yote kwa ujumla, niseme na nyinyi wakati tunasubiri kilicholetwa huko. Sasa hivi kumezuka tabia ya wazazi kutokuwa na uchungu na watoto wao. Watoto wa kike wengi wamewekwa vimada. Watoto wa kike wengi wanazaa majumbani mwao. Watoto wa kiume wameshakuwa sasa wanaona hata kuoa sasa kama maziwa napata, nafuga ng'ombe wa nini? Maziwa napata, ng'ombe nifuge wa nini sasa? Manake wanawake wa bure wamejaa tele. Watoto wa kike siku hizi akitishiwa tu nitakuoa, tayari anafungua kila kitu. Matokeo yake anaishia kuzalishwa, alafu huyo huyo aliyemzalisha anaenda kutafuta ambaye hajazaa. Ndio hali ilivyo sasa hivi. Watoto wa nje ya ndoa wamejaa kwenye majumba yetu, na hii ni miongoni mwa dalili za Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye Hijjatul Wadaa, aliulizwa na Salman al-Farisi, ya Rasulullah, hal min alamati saati yu'rafu biha an-nas? E mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hebu kuna dalili zozote za kiyama ambazo tukiwaambia watu wataelewa? Akamwambia naam ya Salman, kweli ya zipo. Akaanza, inna min alamati saati wa ashratiha takunu alwaladu ghaidan walmataru qaidan. Kwanza akamwambia katika alama za kiyama kufika, mtoto atakuwa jeuri mbele ya babake. Baba atamuogopa mtoto, mama atamuogopa binti yake wa kumzaa, kamzaa kamweka miezi 9 tumboni, lakini anamuogopa. Waulizeni hawa, hayajafika hayo? Anamuogopa binti aliyemweka tumboni na kumnyonyesha miaka 2. Akisimama yule binti hivi, mama ananywea. Ndio dalili za mwisho wa dunia. Alafu akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min alamati saati wa ashratiha kathratu auladu zina. Katika dalili za mwisho kiyama kinakaribia, wataongezeka watoto wa nje ya ndoa. Au kwa mazoea sisi tulivyokuwa tukikua kule nyuma, tulikuwa sisi watu wanaogopa kusema watoto wa haramu, kwa sababu wamekuwa wengi mpaka tunawaogopa. Siku hizi mtu huwezi kumsikia na zamani wazee wetu wapo wazee hapa. Ili neno lilikuwa geni zamani wazee. Hapana, siku hizi limekuwa geni kwa sababu wamekuwa wengi mpaka tunawaogopa. Kwa hiyo katika dalili za mwisho wa dunia, kina mama ndio hivyo. Asikubali, nitakuja mwenyewe. Msinitanie jamani. Hata mia mia hamna hii, na maana mnanifanyia ubahili hivyo. Au mmekasirika nilivyowaambia ukweli? Kwa hivyo sasa hivi unaona watoto wa zinaa wamekuwa wengi katika majumba yetu na wazazi hawajali. Hawajali. Baba yuko anaona mtoto wake amezalishwa, hasemi.
Kama alivyosema shekhe wangu hapa, watoto ni amana. Umepewa amana na Mwenyezi Mungu, na kila ulichopewa na Mwenyezi Mungu utaulizwa siku ya Kiyama juu ya ni namna gani ulivyokipokea na namna gani ulivyokitunza. Sasa utaenda kuulizwa siku ya Kiyama, na ndio maana ukiangalia kwenye Qur'ani wanasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kwamba siku hiyo ya Kiyama ikifika, mama atamkimbia mwanaye. Anamkimbia kwa sababu gani? Mtoto anamtafuta mama na baba, awashike mkono, awapeleke mbele ya Mwenyezi Mungu, aende akawaambie, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, hawa hapa wazazi wangu wawili waliniacha, hawakunifunza tabia njema. Wao walitaka wanilishe vizuri na kunivisha vizuri, wakati hilo jukumu ni la kwako wewe Allah. Sasa wakachukua jukumu lako wewe, wakaliacha jukumu lao la kunipa malezi ili nikujue wewe. Sasa mimi nimekuwa mtu mbaya, nimeishi kama vile fulani na fulani. Sasa hivi niko katika watu walioangamia kwa sababu tu wazazi wangu hawakunifunza. Kwa hiyo angalieni sana mnapoenda kununua nguo za fahari, eleweni na kuwapa tabia njema watoto, vinginevyo utamlea mtoto alafu huyu utakuja kumkimbia siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuangalie jamii jinsi ilivyo sasa hivi, ndugu zangu, tunaenda kubaya sasa hivi. Dunia inawataka watoto wetu, inafanya kila njama kuwavuta waliko, na sisi tumejisahau. Watoto wana kiu ya kukaa na wazazi wao. Pengine mzazi anaweza kumaliza mwezi hajakaa na mwanaye walau hata kumsemesha. Tuko bize na maisha, tumeiwacha ulimwengu tulelee watoto wetu. Sasa hivi tunaanza kuhangaika na masuala ya ushoga, sasa hivi tunahangaika na masuala ya kila aina ya uchafu. Sasa hivi unaingia kwenye familia yetu bila hoja, kwa sababu ya sisi kujisahau na kuikimbilia dunia. Baada ya kusema haya, inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na familia zenye kumjua yeye. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie awaongoze vijana wetu waache kutuletea watoto wa zinaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze tuwapate vijana wetu misikitini, tuwapate vijana wetu katika sehemu zenye kheri. Mwenye Mola wetu atuongoze inshallah, dada zetu waondoke katika majumbani kwao kwa wazazi wao wakiwa wanapigiwa vigelegele kwa heshima na taadhima. Waache dada zetu kupulwa kama wanavyosema Wasukuma, anapulwa tu anakwenda. Mwenyezi Mungu atuokoe sana na hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.